Kongamano la 21 la mazingira barani Afrika linaendelea mjini Abijan huko Cote d'Ivoire, ambapo mwandishi wetu Agnes Oloo anahudhuria mkutano huo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Washirika wa kongamano la 21 la mazingira wameendelea kuandaa vikao kujadili hali ya mazingira barani. Wadau kwenye kongamano hili wakisisitiza umuhimu na uwezekano wa kusafisha na kutumia maji taka na kinyesi cha binadamu kwa njia maalum ili kuhifadhi mazingira.
Where the sewage will flow in to the station.
Kongamano hili lenye kauli mbiu ya maji, mazingira na usafi linaendeshwa pamoja na kongamano la 7 la udhibiti wa uchafu wa kinyesi cha binadamu.
Of the Women Networks from Africa, Madam.
Miongoni mwa washirika ni wawakilishi wa taifa la Kenya.
Na sasa tumekuja kupeana experience yetu kama Wakenya vile tunaendelea, na pia hata sisi wenyewe kuja kuona yale mambo iko hapa, teknolojia na hata yale yanaongelewa duniani kuhusu maji na pia kuhusu uboreshaji wa maji taka.
Sisi kama wazoa taka, kongamano lina umuhimu mkubwa sana. Kwanza tumekuja kujifundisha hali mzuri ya kuzoa taka, mavazi, hali ya kiafya, hali nzuri ya kufanya biashara, ndio tutambulike pia kwamba tunaweza enda kwa bank tukaitisha loni tukapewa, tukafanya biashara zetu tukajiendeleza.
Mkutano ukifanyika wakati ambapo Kenya linakabiliwa na changamoto ya hali duni ya mazingira, haswa katika maeneo ya mabanda na utupaji wa taka kiholela. Uhaba wa maji nchini ukizidishwa na kiangazi cha muda mrefu.
Right now we are rationing. We have a rationing program. In some areas we are giving water once a week because we have to wait for the dams to recharge. If there are no recharges in the next 3 weeks, we won't have water to supply.
Maisha haiwezi kuendelea kama hakuna maji, na ile tuko naye kidogo tunaitakiwa kuidhamini kabisa, kuitumia kwa kuchunga sana.
Wataalamu wa maji na mazingira wakionya uwezekano wa mkurupuko wa magonjwa yanayotokana na utumizi wa maji chafu.
That means people will look for water from untreated sources. Our rivers are polluted, so people cannot go to draw water there.
Kwa saa hii tuko tunatafuta mbinu zenye tunaweza ungana na Nairobi Water wawatengenezee pahali penye wanaweza mwaga hiyo maji taka.
Kongamano hili limehudhuriwa na Waziri Mkuu wa Cote d'Ivoire Patrick Achi na kufunguliwa rasmi na Dr. Mhandisi Silva Mugisha ambaye alichaguliwa kwa mhula wa pili kuendelea kuongoza shirika hilo ambalo wakati huo huo lilibadilishwa jina kutoka Africa Water Association AFWA hadi Africa Water and Sanitation Association AFWASA. Hutajua umuhimu wa kutumia maji kwa ustaarabu mpaka utakapoyakosa kabisa. Hivyo basi, ipo haja ya kuweka mikakati kabambe ili kukabiliana na uchafuzi na utumizi mbaya wa maji. Agnes Oloka Chola, runinga ya Citizen, Abijan, Cote d'Ivoire.